Ni mafundi uwashi hao wakichomelea vyuma na wengine wakiwa wanachomelea nguzo varandani. Nje wahandisi wanaonekana wakijadili jambo katika eneo la jenereta. Haya yote yakiendelea ndani, eneo ambalo linaonekana kama ukumbi mkubwa wenye viti vichache, wakionekana wanawake wameketi, wengine wakiwa wamesimama na watoto wadogo wakicheza katika mikeka na zulia jekundu. Hapa ni Madani, mji mkuu wa jimbo la Al Jazeera lililoko mashariki ya kati mwa nchi ya Sudan. Eneo hili ndilo makazi mapya na salama ya watoto 297 waliotolewa katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Maigoma huko Khartoum, ambapo sasa hali si shwari, vita vimetaradad. Kituo hiki ni cha mpito. Watoto hapa wako chini ya uangalizi wa Wizara ya Ustawi wa Jamii na Afya ya Sudan, wakishirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya watoto UNICEF, ambalo linasaidia kwenye matibabu ya watoto, lishe, msaada wa kisaikolojia, michezo na shughuli za elimu, huku wakiwasaidia walezi wa watoto waliohamishwa. Uhamisho wa watoto hawa umefanyika kwa kutumia magari ya kubebea wagonjwa. Ndani ya magari hayo watoto wamebebwa kwenye mabeseni. Ama hakika vita ni kitu kibaya sana. Na pia mabasi makubwa ya kubebea abiria yametumika. Watoto waliojiweza wakiwa wameshikiliwa na walezi wanaonekana wakipiga hatua ndogo ndogo kuingia kwenye kituo hicho ambacho bado kinaendelea kutengenezwa. Na wale wasiojiweza na watoto wachanga, walezi na wahudumu wa UNICEF wanaonekana kuwabeba wakiwa kwenye mwendo wa taratibu wakiingia katika ukumbi. Mwakilishi wa UNICEF nchini Sudan, Mandeep O'Brien, amesema kufanikiwa kwa uhamisho huo wa watoto kutoka eneo la vita kuja eneo salama kumeleta mwanga katikati ya vita vinavyoendelea nchini Sudan. Hata hivyo, O'Brien amesema mamilioni mengi ya watoto bado wako katika hatari nchini kote Sudan. Wanatishwa na mapigano, wanakimbia makazi yao na kuendelea kupata athari za vita kama vile kukosa huduma za kuokoa maisha yao. Mustakabali wa watoto unahatarishwa na vita hivi kila siku. Mbali na kutoa huduma za matibabu na lishe, UNICEF wanashirikiana na mamlaka husika katika kutambua watoto wanaohitaji walezi. Mpaka sasa takwimu za UNICEF zinaonyesha kote nchini Sudan zaidi ya watoto milioni 13.6 wanahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu wa kuokoa maisha. Hii ni idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa nchini humo. Athari za vita zinaendelea kutishia maisha na mustakabali wa familia na watoto na kuacha huduma za kimsingi zikiwa zimekatishwa na vituo vingi vya afya kufungwa au kuharibiwa. UNICEF imetoa ombi la dola milioni 838 kushughulikia mzozo huu. Hii ikiwa ni ongezeko la dola milioni 253 tangu mzozo wa sasa uanze mwezi Aprili mwaka huu 2023.